Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekamilisha ziara yake ya kaunti ya Laikipia kwa kukutana na magavana wanne kutoka eneo la kati wakiwemo gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi, wa Kiambu James Nyoro, Lee Kinyanjui kutoka Nakuru na wa Nyandarua Francis Kimemia. Raila ameendelea kuwarai wakazi wa Mlima Kenya kumuunga mkono katika safari yake ya kuingia ikulu mwaka ujao.
Kwa siku tatu sasa, kiongozi wa ODM Raila Odinga amezuru kaunti ya Laikipia ambapo amekuwa na mikutano ya kisiasa na makundi mbalimbali. Hii leo akimaliza ziara hiyo na kikao na magavana wanne wa eneo hili waliosema huu ni mwanzo wa mikutano zaidi.
We shall plan and coordinate structured engagement with the region, focusing on elected leaders, community leaders, business leaders, farmers organizations, the faith organizations, and key opinion leaders and shapers in the region.
The discussions with PNU, we have been discussing with Jubilee, and there are several other parties in this region who have expressed desire and interest to work with us. And we will be looking at it on a case-by-case basis.
Baada ya mkutano, safari ya kuelekea Nairobi ilianza. Msafara wa Odinga ulisimama katika maeneo tofauti kama vile Narumoru katika kaunti ya Nyeri.
Watoto wakimaliza shule wapate kazi sawasawa, kazi wa maana, kazi wa maana. Mko tayari? Mko tayari?
Kwa sababu tunajua wewe wakati utatangaza kwamba utawania kiti cha urais, ukija hapa tutakuangalia kwa yale macho mazuri.
Kutoka hapo wakafika katika soko la Chaka ambapo Raila alikutana na wakazi wa hapa kabla ya kusimama tena mjini Karatina katika eneo bunge la Mathira. Hapa alihutubia umati uliojitokeza kumlaki na wito wa kumuunga mkono katika safari yake ya ikulu mwaka ujao.
Mimi nimerudi kuongea mara hii na wakazi wa Mlima Kenya.
Kutoka hapo Odinga alikuwa na mikutano ya hadhara katika kaunti za Kirinyaga, Murang'a na Kiambu. Martin Monene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.
Alafu